Sana, karibu sana.
Noma.
Mchezo umemalizika na mmepoteza magoli mawili. Unazungumzaje mchezo kwa ujumla?
Ya kwanza nishukuru Mungu tumemaliza game salama, lakini kama unavyofahamu mafahali wawili wakipambana lazima mmoja ashinde. Hii ni nusu finali, lazima apatikanike mshindi mmoja kuungana na mtu mwingine kwenda kucheza finali. So far tunawapongeza Simba kwa ushindi, wamecheza vizuri kwa kiasi chao na Mungu amecheza vizuri kwa kiasi chao, lakini kuna makosa ambayo wamefanya na kwa ubora wa Simba wametuadhibu. Kwa hiyo tunapongeza kwa mara nyingine tena Simba kwa ushindi waliopata, wanastahili kushinda kutokana na makosa ambayo tumefanya na wao wakapata goli mbili.
Mwalimu, unadhani nini sababu ya kufungwa kufungwa kwa mabao mawili?
Nishasema kwamba unapocheza na watu wenye akili timamu alafu ukafanya makosa ya kipuuzi yanakuadhibu. Sisi tumefungwa magoli ya uzembe wa defense yangu, lakini si kwamba Simba wamecreate nafasi, ingawa walikuwa wanaonekana wanadominate kucheza, lakini muda mwingi walikuwa wakicheza kwao, tulifunga njia zote, ndio maana hakuweza kupata goli la haraka. Na Simba ni timu nzuri ambayo kama unacheza nayo bila mipango kwenye first half wanaweza kukufunga ndani ya dakika 15 goli hata tatu, lakini nasema tulidominate mpaka dakika 15, wa vijana wangu wakafanya makosa ya kipuuzi tukafungwa goli. Second half hivyo hivyo, wakiwa wenyewe wamejichanganya, striker ameenda amefunga hivyo.
Experience ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, umetolewa kwenye nusu fainali, unakwenda kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, unadhani au umejifunza nini ama kupitia makosa ambayo unazungumzia ya safu ya ulinzi unakwenda kuyarekebisha nini ili kufanya vizuri zaidi?
Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba timu hii mimi na Janza tumechukua mechi kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo hatuja train na timu, lakini tumeangalia wachezaji uwezo wao, nini wanatakiwa tuwaongezee. Naamini kabisa kuna kizuri ambacho watakifanya na kwenye ligi tutaenda kuwa tishio.
Kuna swali lingine? Nakushukuru.
Asante sana, good evening to everyone. I'm happy because for the first time in the tournament I'm seeing a real football match, and we can talk just about football, not about something else. So this is the first thing I'm happy about. The second thing, I'm happy for the players, for their attitude, for the effort of all of them. We have been playing 3 games with different players, and they all have shown that they are committed, that they are ready, that they want to play, that they are taking advantage of the minutes they are playing. So now, for example, today you are seeing one of the biggest players we have, if not the biggest one, Bernard Morrison, who is not playing, who is on the bench. He's playing for 10 minutes, and he has the ambition in these 10 minutes and the desire of helping the team in defense, of trying to score goals. And I think this is what we are trying to build from the very beginning, a real team where everybody is going to be important during the season. And I'm really happy. And after, I'm happy for the fans, because I think that today they saw this real match and they saw one team that for many moments during the game play brilliant football. But also for my team, I think that we need to be a little bit more ambitious. Sometimes we forget that there are goals in the ends of the field, and the game is about that. It's about the scoring goals. And it's true that at the end of the game we could score more goals, but also when we are leading 1-0 or when we are leading 2-0, we conceded 2 or 3 clear opportunities for them. And I'm not happy with that. I'm not happy with the relaxation in some of the moments of the game, or the lack of ambition to try to score goal, even if we are controlling the game and we are passing 200 times the ball and the opponent is only running. So I think still there's improvement in this team, and I think this has to be the mentality still now. I said from the very beginning that we needed time to grow up. I think the team is growing up. The team is playing better and better. And now it's time to say that we still have a way to recover and to continue growing up, because if we continue like that, I think people are going to enjoy watching us playing football, and we are going to get very good results.
Kuna swali? Are you satisfied with the performance?
I already said, we are playing We are playing against Namungo, one of the best teams in our league. We are winning 2-0. I'm not happy because we conceded 2-3 clear chances, one from set pieces, two at the end of the game. So I'm not happy with that. We need to be more solid. I told you we played brilliant. I never saw any team this year in our championship playing this kind of football for many minutes. But also when you have the confidence, when you are playing such a good football, you also need to go and try to score goals and finish the games as soon as possible. And in the last part of the game, we did with the substitutions. All players went into the field trying to score this third goal and finish, not only to keep the result. And in these situations, we also need to keep improving because this effectiveness or lack of effectiveness today can make the difference when you are playing CAF or when you are playing big teams like Yanga in our competition. And these games are going to decide our future here and the capacity to succeed or not.